Watu washaanza kutoka? Watu mbona watoki?
Tunatoka shetani, tunaenda kwa magurupu kama ilivyo.
Eh?
Usichanganye yani madawa.
Nyinyi ndio mnajua mimi kazi yangu picha tu.
Basi inshallah.
Mimi kazi yangu picha.
Nani?
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona makundi ya mahujaji wanaondoka kuelekea Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe. Ni taasisi tatu au nne. Kuna Raudha, kuna Jamarati, kuna I Travel na kuna Musafiri. Kama unavyoona mahujaji wanatoka kwa furaha baada ya mchoko wa siku mbili mchaka mchaka. Njia iko wapi? Mshasahau njia kutokea jamani?
Dumo dumo. Kampuni gani imekuja nayo? Eh? Raudha. Raudha. Raudha wametoka hapa nje.
Nao nchi hapo naona watajia hapo kwa simama nao na mama hapo hivi. Na wengine wadogo kidogo. So
Wanaume wanasubiriwa.
Ah, twendeni. Twendeni.
Je, pambana watu wasitoke. Si wenzetu hawa hapa na Jamarati hawa hapa. Sasa sogeni hivi nyinyi. Sogeni, yani sogeni hivi ili hawa na vitu. Kina mama sogeni kwa hivi, shukrani. Watazamaji, mahujaji ndio kama unavyoona wanatoka, ni taasisi mbalimbali. Wewe mzee toa mwamvuli kwanza, hamna jua hapo. Mzee na mwamvuli jua hamna, lakini taasisi mbalimbali ndio zinatoka. Tuna Jamarati, mashallah wamekula vikoti. Tuna Zamzamu, tuna Haji Trust. Sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele. Sogeni mbele.
Bendera hiyo.
Ila nimefurahi jana nimeona jana Tutapiga.
Pige picha. Mbele hapa. Tunaweza tusionane kabisa mimi.
Simameni kwanza hapo, mambo ya kanga baadaye, kwanza simameni hapo. Wa alaikum salam. Vipi hali haja?
Sasa anauliza.
Basi ndio mko nyinyi, twendeni.
Tunaenda kila taasisi kundi kundi
Hapana, wote kwa Wote kwa pamoja.
Ah, kwa pamoja. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona msafara wa mahujaji ya taasisi za Tanzania hizi kuelekea katika viwanja vya Jamarati ni mwezi 11 Dhulhijja leo, sawa sawa na tarehe 28 mwezi huu wa 5 mwaka 2026. Unamuona mbele yangu hapa kuna viongozi, nitawapa vipaza sauti wazitambulishe. Wazee hapa wa Jamarati wamependeza kabisa na vikoti vyao. Ni msafara huu, msafara huu, msafara. Ngoja tuangalie mpaka nyuma. Sasa miamvuli yenu hiyo ndio inaharibu kila kitu. Nyie msikaekae nyuma dokta, msianze kukaa nyuma sana hapa sasa hivi, jitahidini kuwa mbele. Sio kwamba mpunguze ndio msije, tembeeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Leo ni siku ya pili. Kama mnavyotuona tuko I Travel, tuko Raudha Jamarati, tunaenda kupiga shetani kwa mara ya pili. Ni baada ya salati al-asri, baada ya kuwa mchana adhuhuri ilikuwa jua ni kali sana, kwa tukashindwa kutoka. Sasa hivi tumeweza kuwatoa mahujaji, ndio tunakwenda kupiga mawe inshallah. Basi kheri.
Kabla hujamaliza, nani Raudha amekuja mahujaji
Raudha mwaka huu bwana tumekuja 72, Jamarati wako 70, I Travel wako 67. Kwa hiyo walillahi alhamdu, hapa hii troop hiyo unayoiona hii troop kubwa kabisa hii. Leo shetani leo atapata taarifa zake leo.
Mwakani nategemea kuja na
Mwakani bwana Jamarati kwa tetesi nilizosikia Jamarati 100, Raudha 100, I Travel 120 inshallah.
Raudha mna muda gani sasa hivi?
Muda Raudha ni mwaka wa pili lakini inaonyesha maajabu makubwa.
Kwa serikali mwaka wa pili mna mahujaji wengi namna hii.
Bwana si hii ni Raudha wanachukulia ibada ya haji kama huduma. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya kukaa karibu sana katika hoteli zao zote mbili karibu na msikiti yote mitukufu miwili ya Maka na Madina, na servisi zao ni nzuri, tumejitahidi kuziweka vizuri kabisa kuwavutia watu wetu. Asante sana.
Ungemtajia mtazamaji miongoni mwa mashehe wa Raudha japo mmoja tu.
Chuma kikubwa, alama al-alam, wanaita hivyo Sheikh Uthman Maalim ambayo kwa bahati mbaya mwaka huu kidogo atakuwepo uwanjani anatupokea, hakuweza kuja, lakini yuko Sheikh Muhammad Kibabu, yuko Jembe, Sheikh Rajabu Mgozi, au ndio mashehe wa taasisi.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Sheikh Kweka wa Raudha. Sasa hapa tutasema simameni hapo.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sio kwa. Yeah. Uko wapi? Wewe afande. Wewe afande. Waambie wasubiri mpaka bendera ije. Bendera iko wapi ile? Ile kule. Angalieni bendera, angalieni bendera. Fateni hiyo bendera, fateni hiyo bendera. Hapa kuna kupotea sana, fateni bendera hiyo. Ah, piga. Mshapiga, mwasubiri wenzenu sasa. Wenzenu hawa.
Eh.
Hapo kidogo.
Ah, Ah, tanyia mpotea haya.
Msije kutafuta.
Ah, wewe mzee wa backbenchers eh? Basi hamna noma. Wewe mzee wa backbenchers eh? Basi hamna noma.
Hapo mbele yako.
Mpenzi mtazamaji, sasa watu wamekwisha kutoka kupiga mawe Jamarati mwezi 11 huu tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Ni mida karibuni saa 11, jua ni kali kali kweli kweli, hali ya hewa mpaka watu wametahadharishwa wanywe maji kwa wingi. Lakini naye hapa mwanazuoni huyu aweze kapita hivi hivi bila kutoa neno. Sheikh Mohamed Gharibu. Sheikh Gharibu, leta maneno.
Niseme nini?
Atoa taarifa tu, tunatokea wapi, hatua gani leo tumefikia katika ibada ya hija.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Wewe mwanazuoni.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Utashikuumiza? Haya, naumiza kweli kweli yani.
Maalim Saim, shukran. Bismillah. Bismillah, alhamdulillah. Ya asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo muda huu tunatoka Jamarati kwa ajili ya kwenda kumpiga mawe shetani Iblisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kwanza kupata afya, kuwa wazima na mahujaji wote kutoka Tanzania. Alhamdulillah, japo mlioyasikia mmeyasikia wenzetu, kadari ya Allah imewapitia, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini wengine alhamdulillah tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Wote ambao tumefika katika kutekeleza ibada hii, wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Kwa hiyo tunakushukuru ndugu mwandishi wa habari, Mwenyezi Mungu akubariki, jazakallahu khairan.
Mpenzi mtazamaji, Huyo ni Mohamed, ni Khalibu huyo ambapo alikuwa anatoa taarifa, lakini naye kiongozi wa Jamarati hapa huyu Ustaz Farijala, lete maneno kuhusu mahujaji wenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahujaji wetu mpaka sasa hivi wote wako salama kabisa. Alhamdulillah, tumetoka katika kempu yetu ya Mina kuja Jamarati kwa ajili ya kufanya zoezi la utupaji wa mawe. Alhamdulillah, zoezi hilo tumelikamilisha salama na sasa hivi tunarudi katika kambi yetu hapo Mina. Tutakuwepo hapo kwa siku hii ya leo, lakini mahujaji wote alhamdulillah ambao tuko nao kwenye msafara, hakuna hujaji yote ambaye ana tatizo la aina yoyote, wote wako salama alhamdulillah. Hapo mbele yako.
Mpenzi mtazamaji, sasa watu wamekwisha kutoka kupiga mawe Jamarati mwezi 11 huu tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Ni mida karibuni saa 11, jua ni kali kali kweli kweli. Hali ya hewa mpaka watu wametahadharishwa wanywe maji kwa wingi, lakini naye hapa mwanazuoni huyu aweze kapita hivi hivi bila kutoa neno. Sheikh Mohamed Kharibu. Sheikh Kharibu, leta maneno.
Niseme nini?
Atoa taarifa tu, tunatokea wapi, hatua gani leo tumefikia katika ibada hii.
Aya, bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Utakuumiza? Haya, ameumiza kweli kweli.
Maalim Saim, shukran. Bismillah. Bismillah, alhamdulillah. Ya asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo muda huu tunatoka Jamarati kwa ajili ya kwenda kumpiga mawe shetani Iblisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kwanza kupata afya, kuwa wazima na mahujaji wote kutoka Tanzania. Alhamdulillah, japo mlioyasikia mmeyasikia wenzetu, kadari ya Allah imewapitia, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini wengine alhamdulillah tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Wote ambao tumefika katika kutekeleza ibada hii, wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Kwa hiyo tunakushukuru ndugu mwandishi wa habari, Mwenyezi Mungu akubariki, jazakallahu khairan.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mohamed ni Khalibu huyo ambapo alikuwa anatoa taarifa, lakini naye kiongozi wa Jamarati hapa huyu Ustaz Farijala, lete maneno kuhusu mahujaji wenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahujaji wetu mpaka sasa hivi wote wako salama kabisa. Alhamdulillah, tumetoka katika kempu yetu ya Mina kuja Jamarati kwa ajili ya kufanya zoezi la utupaji wa mawe. Alhamdulillah, zoezi hilo tumelikamilisha salama na sasa hivi tunarudi katika kambi yetu hapo Mina. Tutakuwepo hapo kwa siku hii ya leo, lakini mahujaji wote alhamdulillah ambao tuko nao kwenye msafara, hakuna hujaji yote ambaye ana tatizo la aina yoyote, wote wako salama alhamdulillah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo ni siku yetu ya mwezi 11 Dhulhijja, ambapo tunatokea tuko katika maeneo ya Jamarati kutoka kupiga mawe siku ya kwanza katika yale masiku ambayo yauma tashriq, ambayo tunaambiwa na mashehe ni katika yale masiku matatu muhimu sana. Ni maeneo ya Mina, lakini maeneo ya Jamarati tumetoka kupiga mawe. Umma unaoona hapa, alhamdulillah, tuna furaha kubwa sana kumpiga mawe Ibilisi, maeneo ambayo Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalamu alikuja na mwanae Ismaili maeneo haya kwa ajili ya kumchinja mwanae Ismaili. Ibilisi akaja na kumhadaa Nabii Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nataka kumchinja mwanao wa pekee vipi? Pale Ibrahimu akachukua mawe saba akamrembea, maana yake akampiga kijiwe cha mara saba, akaenda sehemu nyingine tena, Ibilisi akamtokea mara ya pili, akampiga tena mara ya tatu, akampiga tena, ndo akapotea Ibilisi. Kwa hiyo leo tumepiga vijiwe mara tatu katika viguzo vitatu. Tumeanza ile ya kwanza, ya pili na ya tatu ambaye ipo upande wa Maka tulikotokea, alhamdulillah. Na kesho panapo majaliwa tunakuja kumaliza zoezi letu rasmi kwa ajili ya kumalizia nguzo ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Na kuelekea moja kwa moja katika jiji la Maka au Masjid al-Harami. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tuna furaha, nahisi kama tayari Ibilisi nimemkomesha. Sio kumkomesha hapa, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tumkomeshe hapa kwenye vijiwe hivi, lakini pia pamoja na maisha yetu kwa ujumla, asituhadai pamoja na familia zetu. Alhamdulillah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunashukuru Allah, tumemaliza siku ya pili Jamarat, tumefanya vizuri alhamdulillah. Tumebakiza siku ya kesho biidhnillah. Kazi kuwa ni nzuri, yenye nguvu kidogo, inahitaji uwe na nguvu, jua ni kali, lakini alhamdulillah watu hawachoki. Safari imekuwa ni ndefu, lakini watu hawachoki. Kuna kama unavyoona tumependeza alhamdulillah, tumefanya kazi iliyo bora. Na sasa hivi tunarudi kujiandaa na safari hiyo ya kesho inshallah, tumalize siku ya tatu, tutakuwa tumemaliza nguzo hii muhimu nayo ili kwenda kurudi tena Maka kwa kuendelea na shughuli zingine ambazo nguzo mbili ambazo zibaki za kumalizia. Tunamshukuru Allah kwa tulivyolifanya na tunamwomba yeye, tuko hapa kutaka radhi zake. Tumeacha kila kitu tulichoacha huko nyumbani kwetu tulivyoacha. Tumeacha mali zetu, tumeacha wake zetu, tumeacha waume zetu, tumeacha watoto zetu, wote tumewaacha kwa ajili ya kutafuta tu radhi zake Allah. Na hapa tumekuja mataifa mbalimbali yaliyoko hapa, au jali weupe, hujali wekundu, weusi, urefu, mwembamba, wote tumeunganishwa na kalima moja, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo huu ndio uzuri wa Uislamu. Ukifika hapa unajiona hakuna kiongozi, hakuna rais, hakuna waziri, hakuna nani, watu wote tumelala pale Muzdalifa, tumelala chini kwenye kirago.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuweza kutujalia kuja kufanya ibada ya haji. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na leo ndo tunakamilisha kuja kutupa mawe Jamarati. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kufika huku, lakini pia tunahusia ndugu zetu walioko Tanzania waweze kuja kufanya ibada ya haji. Faida ni nyingi sana, ikiwamo kufutiwa madhambi. Wanadamu wote ni wakosefu, lakini ukija huku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mafundisho yake unafutiwa dhambi zote. Sisi sasa ni wapya kabisa, hatuna dhambi hapa tulipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, kwa sababu pia kuja huku si kwa uhodari. Kuja huku ni wito. Kwa hiyo na nyinyi pia tunaomba mzidi kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie muweze kufika Maka. Wa hadha, salamu alaikum.
Bado kujitambulisha naye kutazama hajakujua.
Kwa jina naitwa Khadija Ahmad Abdallah, naishi Morogoro.
Nani mumwombea aje mwakani?
Ndugu zangu wote katika imani, nawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, nawaambia waje wafanye ibada, wasiangalie pesa. Pesa inapita, lakini akhera ni bora na yenye kudumu. Kwa hiyo wanatakiwa waje wafanye ibada ili waweze kusamehewa madhambi, lakini faida ni nyingi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ukti Fatma Musa Mdidi. Alhamdulillahi, Allah ameniwafikisha mwaka huu kuja kwenye ibada ya hija na taasisi ya Jamarati Haji and Umra Traveler, na leo hivi tuko njiani tunarejea kwenye siku ya pili ya kupiga mawe shetani kwenye Jamarat. Alhamdulillah. Wito wangu kwa jamii, hasa kina mama, ibada ya hija ni nguzo ya tano ya Uislamu ambayo inamwajibikia kila Muislamu mwenye uwezo. Inamwajibikia kila Muislamu mwenye uwezo. Na tunapozungumzia uwezo, sio maana yake utajiri. Kuna tofauti ya utajiri na uwezo. Hata mtu kama unaweza kudunduliza kwa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, basi unaweza ukafanya hivyo ili kuja kutimiza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Kwa nawahusia kina mama wote wa Kiislamu wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, pamoja na wanaume, Kutilia hima kuja kutekeleza ibada hii muhimu ya kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, ambapo Allah akikuwafikisha basi hii ni sababu ya kufutiwa madhambi yako yote uliyoyafanya nyuma, na unarejea ukiwa kama mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Numan Zahir, tupo Jamarat. Tangu jana tumeanza kupiga jiwe la kwanza ambao ni tumemaliza, na leo tumeenda kupiga mawe vijiwe vitatu vile. Kwa hiyo tumemaliza na leo tunarudi sasa hivi. Tunashukuru sana, kila kitu kinaenda vizuri, japo watu ni wengi sana, lakini viongozi wetu wamejitahidi kutuguide na nashukuru mpaka sasa hivi hakuna aliyepata tatizo na hakuna aliyepotea, tuko vizuri inshallah.
Mpenzi mtazamaji, ni msafara wa mahujaji ya taasisi mbalimbali leo katika kukamilisha ibada ya hija, ambapo leo ni mwezi 11 Dhulhijja, sawa na tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, ambapo tumetokea sasa katika eneo la Jamarati, tunaelekea sasa Mina kwa ajili ya mapumziko, na kesho mwezi 12 taasisi nyingi zinamaliza kuelekea Maka, japo inatakiwa kukaa mpaka mwezi 13, lakini kwa sababu ya dharura mbalimbali kuanzia kesho watu wanaweza kuanza kuruhusiwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 taasisi mbalimbali zitaanza kurejea Tanzania, kwa sababu wengine walikuja siku nyingi, walianzia wao Madina. Hii ni moja kati ya barabara kubwa ambayo tunatokea katika eneo la Jamarati kupiga mawe. Ni mimi Saimu Gwao ambaye nipo huku kwa hisani ya taasisi ya I Travel Hajj and Umrah, ambao ndio wadhamini wangu wakuu, lakini mashallah tunadili na taasisi zingine ambao ni wadau wetu wa karibu, wenye mahujaji mbalimbali, ambapo kama wanavyoshirikiana hivyo tunashirikiana katika hema letu, ambapo tuko Mina, tuko taasisi karibuni 4.
Haya, lete maneno sasa, lete maneno.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Amiri Ali Khamis Mwinyi, ni mmoja katika viongozi wa juu katika jumuiya hii ya Tahfidh Haji Group Zanzibar. Tumekuja na mahujaji kama 100 hivi, na leo ni siku ya pili tuko hapa Mina kwa ajili ya kuja kupiga mawe, na tutarejea Jamarati muda huu kurejea katika mabanda yetu ambayo tumefikia kule. Kwa hivyo nawatakia Waislamu wote Tanzania weze na wao kujiandaa kwa mwakani. Mwaka huu alhamdulillah tumevunja rekodi Tanzania, tumekuja mahujaji takriban 4036. Nashukuru sana, lakini alhamdulillah kwamba wanawake wametuzidi hata mwaka huu, kuonyesha namna gani mwamko wa kina mama walivyochangamka au walivyochangamkia ibada hii ya haji. Kwa hiyo nawatakia zaidi vijana na wao kuweza kujipanga kuja katika ijtimai, kuja katika hija hii, hija mwakani inshallah. Nawatakia kila la kheri, haji mabrur wa saa mashkur inshallah. Asalamu alaykum.
Mama, unajitambulisha tu jina lako nani, uko wapi?
Tambulisho mwalimu.
Jamani, unakataa kuongea huko Maka.
Tambulisho.
Unataka kuongea wapi? Watu wanaingia nguru huku wengine watatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tambulisho mko Maka mnaacha.
Mimi naitwa Asia Mohamed Ali, ni daktari wa kikundi cha tahfidhi. Sasa hivi tunarudi Jamarati kwa siku ya pili kutupa mawe. Alhamdulillah, Allah ametuwezesha. Tunaomba tena na kesho atuwezeshe kwa siku ya mwisho ya kutupa mawe, alafu turudi katika Maka kwa ajili ya kufanya tawafu na kumaliza ibada yetu ya hija.
Hali za mahujaji zikoje?
Alhamdulillah. Ya.
Hali za mahujaji zikoje?
Hali za mahujaji alhamdulillah ziko vizuri, wako gangari kama unavyoona hivyo, wanatembea wenyewe, wameanza kutoka Muzdalifa jana mpaka Mina, Mina Jamarati, na wengine wakaelekea Maka kwa ajili ya tawafu, na wengine akarudi Mina, na leo tumeenda kwa siku ya pili alhamdulillah.
Naambiwa mwaka huu wanawake mmekuwa wengi kuliko wanaume, siri yake ni nini?
Sidai kwa sababu mwanamke ukimwezesha anaweza, kwa hiyo tunawezesha na sisi tunaweza alhamdulillah.
Mashallah. Shukrani. Mpe huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Kwa majina naitwa Mbasha Idrisa Ngalinda kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, Tanzania bara.
Wewe kabla yote mkoa wa Kagera mpaka hapa Ulijuaje hii taasisi mpaka umeacha taasisi zote ukaipata?
Nilijua bwana Shehala alinitembelea akaniambia taasisi yake ya tahfidhi alhamdulillah inasafisha mahujaji raha mstarehe, na mimi kwa bei nafuu, na mimi nikakubali, nikashashi na wenzangu hapo, tukaanza safari.
Ulijuaje? Waliokuahidi yametekelezwa, mpaka mnakaa mbali, chakula freshi, ibada.
Yametekelezwa yote kwa 99%. Chakula freshi, ibada tunapiga zote.
Nani unamwombea mwakani aje kutoka Tabora kupitia taasisi hii au utampeleka taasisi nyingine?
Namwombea Ibrahim Charles Haje asafiri na tahfidh, na mkada Mudrikati Makoke haje asafiri na tahfidh, na wengine na wengine waje.
Wewe hija yako ngapi?
Ija ya kwanza.
Hija ya kwanza.
Naam.
Umeionaje hija ya kwanza?
Safi sana, ni tamu.
Una hamu ya kuja mwakani tena?
Na hamu ya kurudi tena.
Haya.
Mashaallah.
Mtazamaji, ni moja kati ya taasisi ya tahfizi kutoka Zanzibar na ambaye na mahujaji. Mama chukua mama anaona unaona kudondoka sasa. Mama anataka kudondoka. Ah, chukua mic jitambulishe. Ngoja wewe, pole pole pole, njoo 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 njoo. Huyu shafu kakimbilia mic, huyu ana akili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Mariam Akida Hassan na kutoka Zanzibar. Nimekuja huku hii nasalimia kwa furaha, nawaambia watu wote walikuwa bado hawajahudhuria waje mapema, wajiandikishe na waje.
Naona unasalimia kwa furaha kabisa.
Hija ni raha na mara hii wajiandikishe kwenye taasisi yetu, kwa sababu hii kwanza ni taasisi yetu sisi akina mama.
Kwa nini unaambiwa wajiandikishe kwenye hii taasisi?
Hii ni tahafidhi akina mama.
Ndio maana kumbe mko wengi.
Ndio maana tuko wengi.
Wengi mahafidhi.
Wengi wengi ni mahafidhi.
Mashaallah.
Mashaallah.
Lete maneno. Hija unaionaje?
Hija mubarak.
Na hija yako ngapi?
Hii ni hija yangu ya tatu.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Mashaallah. Ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
Ya kwanza ilikuwa mwaka 23.
Mwakani umemwombea nani aje?
Mwakani nawaombea waje, wa kwanza Bihadia Hidaya Masudi, Mama Samia kisha wa kwanza Bihadia Masudi namwambia aje, Bikidawa na yeye namwambia aje, waje ashirikiane, tushirikiane huku na wajiandikishe katika taasisi yetu ya Tahfidh Quran kina mama.
Shukrani. Amigari naondoka. Kwa elimu, kwa elimu. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa na hojiana na taasisi ya watu wa Zanzibar ambao nimeonana na mmoja kati ya wapenzi wangu wa miliari, hivyo na wawai wenzangu ambao wako mbele.